Katika siku leo tutaangalia sababu ya kusudi. Nini maana halisi ya kusudi? Sababu ya kusudi ni uwepo wa kitu hicho. Yaani kila kitu unachokiangalia kwenye dunia kina kusudi maalum. Mtu ambaye alikitengeneza alikuwa na mazumuni nyuma yake ya kukitengeneza hicho kitu. Ndio maana kwenye dunia kila mmoja anakuja akiwa na kusudi maalum. Ile kusudi ndiyo ambao unapatikana mafanikio ya kila mwanadamu. Eza ulienda shule, eza hukwenda shule, kila mmoja ana nafasi ya kufanikiwa, maana kila mmoja ana kile, ana ile kusudi ndani yake. Dr. Myles Munroe Javits aliwahi kusema, sehemu tajiri duniani sio kwenye machimbo ya dhahabu na almasi, wala sio kwenye mabenki kuu ya Marekani na Uingereza, bali sehemu tajiri duniani ni kwenye makaburini. Maana huko kuna ndoto za watu wengi. Kuna watu ambao waliaga dunia wakiwa na ndoto za kuweza kuwa wafanyabiashara kubwa duniani, lakini wakaishia kuwa watu wa kawaida. Kuna watu ambao walikuwa na ndoto kubwa za kuweza kuwa waimbaji wakubwa duniani, lakini waliishia kujiimbia kwao nyumbani na bafuni kwao. Ndugu mpendwa, pasipo kujua wewe nani, pasipo kutambua uwezo wako na vipawa vyako, unaweza ukawa na uwezo mkubwa, lakini ukaishia kuwa mtu wa kawaida. Sasa leo hii nakuletea njia mbili muhimu za kukusaidia namna kujua kusudi ama namna kugundua kusudi. Na njia ya kwanza, kuangalia kitu unachokipenda. Kitu unachokipenda mara nyingi kinajumuisha kusudi. Maana ni kazi ipi unayopenda kuifanya asubuhi, mchana na jioni, unayopenda kuifanya na unaifanya kwa ubunifu na unaifanya kwa furaha na amani katika moyo wako, hata kama haikulipi, lakini unaifanya kana kwamba ni kitu ambacho huna chochote ambacho unaweza kuifanya pasipo kwa kile kitu. Kile ni eneo la kwako. Mara nyingi kusudi ni ile kazi unasemaka, nikipata pesa kiasi fulani nitafanya biashara fulani, nitafanya kazi fulani. Hiyo ndiyo sehemu yako. Na ukifanya kitu unachokipenda utakuwa mbunifu, utakuwa na amani na furaha. Na utakapokutana na changamoto, matatizo, utaweza kuyakabili, maana ni sehemu yako. Lakini ukifanya kitu ambacho hukipendi na huna hisia nacho, lazima utaisha njiani, utakata tamaa mwishoni, maana sio sehemu yako. Utashindwa namna ya kukabiliana na changamoto hizo. Kitu gani unachokipenda? Kitu gani unasema naweza nikakifanya mpaka mimi nasahau hata kukula? Ni kitu gani hicho? Hicho ni kusudi lako. Njia ya pili, unaweza kugundua kusudi lako kupitia uwezo ulionao. Ni uwezo upi ambao umo ndani yako ambao unafanya hauhitaji nguvu nyingi kubwa, lakini unaufanya na mtu yeyote akuona na kuambia, je, hii kitu unaweza wezaje kukifanya? Unamwambia hii kitu mimi nakifanya, nakipenda, pili na nakifanya kwa sababu yani situmii nguvu kubwa kukifanya. Jua hilo ni eneo lako. Ni kama vile mimi sehemu yangu ama uwezo nilionao ni kuongea pamoja na kujifunza na kufikia. Ni kitu ambacho nakitumia, ni kitu rahisi kwangu, naweza nikakifanya usiku na mchana, usiku na mchana, maana kitu ambacho nakipenda sana, chimo ndani yangu. Sihitaji mtu wa kunisukuma ama kunitia motisha, maana msukumo umo ndani yangu, na wewe una hicho kitu ndani yako, una hicho kitu. Sasa je, ni uwezo upi ambao ulionao? Ukiangalia samaki hafundishwi kwenda kuogelea. Anapozaliwa anakuwa na uwezo ndani yake, ni yeye ndiye tu wa kuanza kuogelea. Ukimtoa samaki baharini na mweka katika porini, huhitaji kumpiga afariki, hapo hapo yeye mwenyewe atafariki. Ndivyo hivyo ukaleta simba ukamweka katika maji, lazima naye hana masaa mengi afariki, maana sio sehemu yake. Kwa hiyo ndugu mpendwa, kaa sehemu inayokupa furaha, fanya kitu unachokipenda, fanya kitu unachokuwa na uwezo nacho, alafu mwishowe Utaangalia mafanikio. Una ndoto kubwa, una maono kubwa. Kaa chini ufikirie ni uwezo upi ulionao na ni kitu gani ambacho unakipenda, alafu weka mikakati. Kumbuka ku like pamoja na comment pamoja na kusubscribe. Tunapotoa video mpya uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa, na video ambayo inayokuja tutaongelea namna sasa ya kuliishi kusudi lako. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.